Kama hamjatunga sheria, sikilizeni sauti ya kinabii. Msipotunga sheria na mkatunga kanuni za kulinda maisha ya vijana barabarani, watakufa wabunge watatu ndio mpate akili. Andikeni neno hili leo. Andikeni neno hili leo. Ndugu zangu, watu wanakufa barabarani. Angalia migogoro jana ya bodaboda, ya bajaji na haisi. Kuna bajaji mjini, kuna bodaboda mjini, kuna haisi mjini. Unaweza ukafikiri huo ni umaskini. Taifa lilitakiwa mnapozidi kukua kutoka siku mmepata uhuru, mwende kwenye treni za chini, mabasi ya ghorofa. Maana yake ni kwamba ukitoka sokoni wani unapita kwa treni chini kwa chini mpaka Njiro, mpaka Usa, mpaka wapi. Hivyo ndivyo Ulaya ilivyo na ndivyo ilivyojengwa. Hapa leo kutana guta, bajaji, bodaboda, punda, mkokoteni, aisi, kirukuu, fujo tauni. Ama nyie hamuoni wapiganaji wangu? Hali mbaya. Halafu mheshimiwa sema polepole ya mambo hawapendi. Sisemi mnachopenda, nasema kinachopaswa hata kama ukipendi. Angalia hapa, nenda hapa Friends Corner jioni, nenda hii hapa Shoprite hapa Nakumatt. Angalia wale wamama wanapanga vitu chini. Mama anauza ngogwe huko anampikia mtoto wake chakula na jiko la mchina barabarani. Mama wa miaka 50, miaka 60 kaachwa na mume wake kwa sababu ya ugumu wa maisha. Huyu mwingine hapa anachoma mahindi, huyu hapa anachoma viazi. Umaskini wa kupindukia. Na wachungaji kanisani hamkemei serikali imeshindwa kuongoza. Mmebaki na kazi moja tu, kukemea konyagi kwa sababu konyagi haiongei. Bas. Oga. Mchungaji mmekuwa oga. Mashehe mmekuwa oga. Viongozi wa dini leo wamekuwa wapambe wa serikali. Wapambe wa serikali. People. Ndugu zangu watu wa Arusha, tukatae hii hali. Mama mwenye soksi njoo. Njoo mama, kama utajali njoo. Njoo mama, njoo. Njoo mama. Njoo mama. Hebu msaidieni mama kupanda. Ah, njoo aje na mzigo wake, yeye na mzigo wake. Msaidie mama kupanda. Mama panda. Mbana naye. Sikiliza ndugu zangu. Msifanye masiala. Mwangalie mama mzigo aliobeba. Uangalie. Uangalie. Angalia haya maisha gani haya? Alafu utasikia mbunge, tumetoa mikopo kwa akina mama kuwezesha akina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo. Kampa mama yako mbunge atembee hivi barabarani. Wapumbavu wanaochora hawa. Wanaochora hawa. Kampa mama yako au mke wako. Huyu mama siku nzima anatembea hivi. Na anaweza akawa hajauza soksi tano toka asubuhi.
Kabisa ni kweli.
Huyu mwangalie mama, ukimwangalia usoni kabisa unaona mchana amepita na pasi ndefu. Nakwambia, kwa nini hamjisikii vibaya mkaona hii hali tunasababishiwa? Siku nzima anatembea. Wako huyu mama wako aina hii wengi. Zamani tukiwa watoto, mama umkuti barabarani, machinga ni mtu aliyekuwa anasubiri matokeo ya form 4. Siku hizi mama, vijana wamezaa watoto wamepeleka kwa wazazi wao. Leo wamama zetu wote mahali walipo wanalea wajukuu ambao hawakutarajia. Mama yako badala anafikisha miaka 60 aanze kuishi maisha ya uzeeni, anapelekewa katoto kametoka Dar, kametoka Shinyanga. Nenda kwenye kila nyumba ya mama wa miaka 60, miaka 70, ana wajukuu. Watoto wameshindwa kutunza watoto mjini, na yeye anasema ngoja nikae nao. Bibi anaamua kuuza socks za mtumba, chupi za mtumba kulisha wajukuu, alafu mnacheka na CCM.
Kabisa.
Tumefungua hapa halmashauri. Mmefungua nini mchinga wewe? Mikopo ya wakina mama wajasiriamali, wakina mama oe, wakina mama oe. Kwa mfano huyu mama tumempa mtaji wa shilingi 100,000 na anaendelea vizuri. CCM oe.
Wapuuzi. 100,000. Sikiliza ndugu zangu, msifanye masiala. Mwangalie umama mzigo aliobeba. Uangalie. Uangalie. Angalia haya maisha gani haya? Alafu utasikia mbunge
Tumetoa mikopo kwa wakina mama kuwezesha wakina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo.
kampa mama yako mbunge atembee hivi barabarani. Wapumbavu wanaochora hawa. Wanaochora hawa. Kampa mama yako au mke wako. Huyu mama siku nzima anatembea hivi, na anaweza akawa hajauza soksi 5 toka asubuhi. Huyu mwangalie mama, ukimwangalia usoni kabisa unaona mchana amepita na pasi ndefu. Nakwambia, kwa nini hamjisikii vibaya mkaona hii hali tunasababishiwa? Siku nzima anatembea. Wako huyu mama, wako aina hii wengi. Zamani tukiwa watoto, mama umkuti barabarani, machinga ni mtu aliyekuwa anasubiri matokeo ya form 4. Siku hizi mama, vijana wamezaa watoto wamepeleka kwa wazazi wao. Leo wamama zetu wote mahali walipo wanalea wajukuu ambao hawakutarajia. Mama yako badala anafikisha miaka 60 aanze kuishi maisha ya uzeeni, anapelekewa katoto kametoka Dar, kametoka Shinyanga. Nenda kwenye kila nyumba ya mama wa miaka 60, miaka 70, ana wajukuu. Watoto wameshindwa kutunza watoto mjini, na yeye anasema ngoja nikae nao. Bibi anaamua kuuza socks za mtumba, chupi za mtumba kulisha wajukuu, alafu mnacheka na CCM.
Tumefungua hapa halmashauri. Mmefungua nini mchinga wewe? Mikopo ya wakina mama wajasiriamali, wakina mama oe, wakina mama oe. Kwa mfano huyu mama tumempa mtaji wa shilingi 100,000 na anaendelea vizuri. CCM oe.
Wapuuzi. 100,000 akienda Kibo haitoshi chakula cha mtu mmoja. Huyu mama ndo anapewa. Kijana anaambiwa endesha pikipiki, bodaboda, wote nenda barabarani. Kila kijana amekuwa dereva pikipiki. Wanakufa kila siku barabarani, kila siku. Kijana anauza shamba, ananunua pikipiki. Mama huyu ni mke wako, wewe unaendesha bodaboda, mtoto wenu atakuwa jini labda. Na sikiliza, huyu mama angalia mtaji wake huu, alafu mume wake awe ni dereva bodaboda, alafu tukisema wanakuja kuwachochea hawa wataishije? Mtoto wa huyu atasoma bila uangalizi wa mama yake. Huyu mama sasa hivi yuko barabarani, mtoto ametoka shule anakwenda nyumbani, amkuti mama nyumbani, amkuti baba nyumbani. Mtoto anakuta remote ya TV, anaanza kuangalia ngono, anaanza kumwangalia Diamond. Mtoto anakuwa bila malezi ya baba, bila malezi ya mama. Mnaanza yani, watoto wa siku hizi hawana adabu. Una adabu wewe mpuuzi, uliharibu nchi. Mama zangu shukeni, mtaniona baadaye kidogo niwaweke sawa sawa. Mniwahi kwa sababu mimi pia wa mjini. People. Yaani mniwahi kabisa, yani mniwahi. People. Arusha sijui kama mnanielewa. Arusha tunaelewana?